Karibu sana dadangu.
Asante kaka. Habari za hapa?
Tunashukuru Mungu, mambo sio mabaya, lakini najua ni changamoto gani unazozipitia, najua upo katika kipindi gani cha kimaisha, ila nikutoe hofu, tuko pamoja, lako langu, langu lako, familia yetu ni kubwa mno. Toka umefiwa na mme wako, sidhani kama ndugu zetu wengine wanakusapoti katika changamoto zako.
Hamna. Hamna mdogo wangu, hata mmoja sijamuona.
Mimi ni mdogo wako wa mwisho, lakini leo hii nimeona ugumu unaopitia kimaisha. Nishapita pale nyumbani kwako, zingine naziona, zingine nasikia kwa watu. Imenisikitisha mno ya kwamba wewe huwezi kuja kuniambia mpaka nikuite. Kweli dada yangu?
Kweli mdogo wangu, lakini unajua mimi napitia changamoto nyingi sana, na muda mwingine huwa najifikiria kuna wakubwa, we ni wa mwisho kwetu, wapo wakubwa zako wale ndio wangekuwa wenzangu wa kukaa nao kushauriana nao, lakini naona wao wameniacha. Ila nashukuru wewe, tuko pamoja, umeniita hapa, nashukuru kakaangu.
Basi hamna shida dada yangu, mimi nikutoe hofu. Usiku iwe mchana iwe asubuhi, lolote linalokukuta hapa ni kwa mdogo wako, baba moja mama moja. Karibu, karibu kwa ushauri, karibu kwa huduma za kifedha. Sitaki uwe mnyonge dadangu, sawa?
Nakushukuru mdogo wangu, nakushukuru sana. Tena ni hayo ulioniambia nimeyasikia na pia nitayafanyia kazi, kwa sababu hao uliowataja sijamuona mjomba, sijamuona kaka, sijamuona shangazi wala baba mdogo, sijamuona mtu yoyote zaidi yako wewe. Mimi nashukuru sana,
Hamna shida, hamna shida.
nashukuru sana.
Je, unataka ukae hapa tubembee wote?
Hapana, hapa hapa panatosha.
Sawa, mmenawili, mmenenepa sasa, mko vizuri, lakini kuna kitu sijapendezwa nacho bwana. Kwa nini mmenyoa pembeni nywele, mmejipangusa pangusa pembeni hapa kati, mmeacha kama fidudido? Unajua madhara ya kuacha nywele hapa? Kila nywele moja anakaa ibilisi.
Mjomba, hii ni fashion mpya ambayo imekuja kwa wakati huu. Kwa hiyo vijana wengi sana tunanyoa hivi. Umeona eh? Mimi nadhani kwenye ma TV unaangaliaga wasanii wale wanaimba muziki, unawaangaliaga wananyoa hivi vizuri kabisa.
Sasa hiyo ni hatari, hatari yake ni mbaya. Kwa hiyo vijana wengi wakiolewa na nyie mtaolewa kwa sababu mnafuata fashion.
Ah, sio hivyo mjomba, na hii inatokana na kazi ambayo naifanya.
Wewe udereva na fashion hiyo inahusiana nini?
Sasa mimi si kazi yangu hii ya udereva, afu nywele nilivyoacha hivi nafanya kama kata kubebea vifaa vya magari.
Si unywaji mzuri. Nendeni saluni, nyoeni nywele zenu, kama ni brush ama ni ungaunga au ni upala. Sio mnanyoa kama wahuni bwana. Si jambo zuri bwana, uhuni sio mzuri. Uhuni unaanzia kwenye muonekano wa kichwa na vitu vingine. Pia nikupongeze bwana Kamugisha, maendeleo yako ni mazuri. Majukumu unayoyafanya ni majukumu makubwa. Kuilea familia pamoja na mama yako ni jambo kubwa sana. Kwa umri wako hukutakiwa kufanya hivyo, ila ndio familia zetu za Kiswahili. Unafanya vizuri kwenye kazi yako ya udereva, ila shida ipo kubwa na mkubwa hapo. Nyi wenzetu mliosoma sana mnabweteka, mnasubiria kazi za kuajiliwa. Hapana, usitegemee kitu kimoja, lazima ujiajiri mwenyewe. Kama umekosa kwenye kuajiliwa, jiajiri mwenyewe. Ndio maana serikali yetu pendwa ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inatengeneza mitaala bora kuanzia mashuleni, watu waweze kupata formula za kuweza kujiajiri. Unajua uzuri wa kuwa na plan B. Mifano mingine iko wazi. Tukimzungumzia mwanamuziki Hamisi Mwinjuma, mwana falsafa au mwana FA binamu, yule bwana wote tunajua kwamba ni mwanamuziki, ila kumbe mwenzetu alikuwa ana plani B ya siasa, akatoka katika muziki akaingia katika siasa. Hawezi kudhalilika kimaisha yake. Kwa hiyo lazima uwe una plani B, usitegemee kitu kimoja mjomba. Elimu unayo, ila pia tafuta kitu ambacho kitakuwa ni mpango wa kando. Utajikuta unaishi maisha mazuri ya bila kuteseka. Lakini pia wazee, umri wenu huo ni wa balobalo huo. Umri umeenda huo, umri mkubwa. Hatujasingiziwa hata wajukuu wa bandia bandia hata wa Kiarabu. Vipi jamani?
Wachumba wapo, lakini ujue mjomba, sasa hivi kwenye swala zima la kuoa huwezi kukurupuka. Lazima uangalie mwanamke ambaye atakuheshimu mwenyewe, ataheshimu familia na upendo pia kiujumla. Kwa hiyo hili jambo sio la kukurupuka mjomba.
Mimi hilo swala nalifahamu sana mjomba, lakini kuniambia kwamba nijiajiri alafu sina kipato ni zoezi sana. Kwa hiyo ndio maana nasubiria niajiriwe ili nipate kipato, niache kazi kule, nijiendeshe mwenyewe na ajira yangu. Na mjomba tu nikwambie kitu kwamba mimi kama mimi mchumba ninaye. Tena mchumba wangu mzuri tu. Ndio kama ninavyozungumza, nikishakuja kupata kazi, nitakuja kuoa, na nikija kuoa utakuja kushangaa, lakini mpaka nipate kazi kwanza.
Mwacha uongo bana, wewe mchumba umtolee wapi? Mdogo wangu vipi wewe? Mzoee tu huyu.
Mchumba wako yuko wapi? Yuko wapi mchumba wako?
Yuko mkoani huko.
Ah, uko shule ulikokuwa unasoma? Kwa hiyo kipindi kile unasema mjomba nitumie la madaftari, ulikuwa unafanya mambo ya kuhonga mashuleni huko. Mchumba si uko shule?
Hapana, yeye mwenyewe sio kama ana uwezo mdogo, familia yake kidogo ina uwezo wa kumgea vinauli vinauli vya kuja shule. Kwa hiyo mimi nilikuwa siongi wala nini.
Unansuta kwa hiyo.
Sijamaanisha hivyo mjomba.
Mimi mwongo.
Kivipi yani?
Sikilizeni sasa. Swala hili la kuoa niko very serious. Ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu amelipigia kelele. Mwenyezi Mungu anatukataza zina. Na mifano ametuikia kabisa mfano. Amekufa mtu anatakiwa akazikwe saizi. Hapa kuna mtu anataka kuoa au kuolewa. Mungu anasema kwanza tuanze kumuozesha huyu au huyu wa kuolewa aolewe afunge ndoa kwanza, alafu watu wakitoka hapo ndo akazike. Kwa sababu huyu aliyokufa tayari ameshafunga hisabu yake katika dunia. Hawezi kutenda dhambi tena kidunia. Dhambi zake ni zile zile alizozitenda kipindi yuko hai. Mnaona uzito hilo jambo la ndoa lilivyokuwa serious. Msifanye mchezo bwana. Msifanye mchezo na jambo hilo. Mimi ni haki yangu kama mzazi. Mtu yoyote akipata mchumba ameridhika naye, ingekuwa zamani mimi ningeenda kuwatafutia wanawake. Lakini sasa hivi naogopa kuja kutukanwa. Tafuta mchumba, lete, tupeleke posa, uoe haraka iwezekanavyo. Msifanye matezo na hilo jambo. Sawa sawa.
Basi sawa mjomba, manake wewe ushakuwa mseleleko, mtu hawezi kuacha hii.
Si niwazingue kidogo kama mnanizoea sasa hivi, au niwazingue kidogo?
Hapana. Hapana.
Changamkeni, changamkeni wazee.
Sawa mjomba. Tunashukuru sana sisi mjomba.
Sasa.
She is my baby. Oh. Oh my love, oh my love, oh my love. Oh. Halo.
Halo?
Vipi mambo?
Poa, vipi?
Safi tu mpenzi wangu, kipenzi cha nafsi yangu. Mbona unajibu kama unaumwa hivi? Kuna tatizo?
Hapana, siumwi. Chumvi, kuna kitu nataka nikwambie.
Jamani, kitu gani iko?
Sasa sikia. Kuanzia leo, sasa hivi, mimi na wewe basi. Kwa sababu sasa hivi mimi ni mchumba wa mtu.
Kwa nini?
Nimeamua tu mimi mwenyewe. Hivi karibuni nataka kuolewa. Ukiendelea kunisumbua, nitakublock. Na usinitafute tena, iwe mwanzo na mwisho. Namba yangu iwe kituo cha polisi.
Hanifa. Hanifa. Halo? Halo? Hanifa! Hanifa! Nimekukosea nini Hanifa?
Hanifa, kwa nini unanikatia simu Hanifa? Kwa nini unasema huwezi kuwa na mimi Hanifa? Nina ubaya gani mimi? Nina kasoro gani mimi? Mbona akili zangu zote zilikuwa kwako Hanifa?
Chumvi mdogo wangu, Chumvi, mimi ni kaka yako, lakini unavyoendelea kulia hivyo, mimi nadhani huwezi kupata msaada wowote.
Najua kwa wewe ni kaka yangu, tena ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Nimekuweka kama baba yangu katika moyo wangu. Nalazimika kukwambia kila kinachonisumbua katika nafsi yangu. Ukweli kabisa bro, kuna kitu katika moyo wangu kinaniuma sana. Nadhani nishawahi kukwambia kwamba kuna mwanamke mimi niko naye kimahusiano, lakini yuko mkoani. Nampenda sana sana, na nilifikiri kwamba anaweza akanipa faraja katika maisha yangu yote, lakini kumbe sivyo nilivyofikiria. Na ni mwanamke wa muda mrefu sana bro, ni mwanamke wa muda mrefu sana bro, ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali sana bro. Nimeweza naye tangu tuko sekondari mpaka tunafika chuo wote pamoja, lakini leo hii nimeweza kumpigia simu wakati nimekaa pale, amenikatia simu na majibu ya dharau kunijibu. Ameniambia kwamba hahitaji kuwa na mimi tena katika maisha yake na anakwenda kuwa mke wa mtu mwingine. Jamani, kosa gani mimi nimefanya bro? Kwa nini ananifanyia hivi mimi? Kwa nini ananiacha katika wakati huu mimi? Nampenda sana, nampenda Hanifa.
Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, hawa wanawake wana mambo mengi sana, hasa kwenye swala zima la mahusiano. Mwanamke anaweza akakwambia kitu kwa kukutega wewe mwanaume, kuangalia una uzito gani wa upendo kwake. Lakini kwa nafasi hiyo wanaume wengi huchemka sana. Ndo kama wewe mdogo wangu. Mimi nadhani huyo mwanamke anakutania. Hebu acha kulia.
Unazungumzia utani bro? Sio utani. Maana kila ninapompigia simu hapatikani. Na neno lake la mwisho akasema kabisa usinitafute wala usinijue, mimi niko na maisha mengine. Na nikadhani kwamba labda simu yangu tu. Nikadhani simu yangu tu bro. Lakini kumbe kila aina ya simu, mimi mpaka marafiki zangu naomba simu, nisaidie simu yenu basi niweze kumpigia kipenzi changu. Lakini cha ajabu ni kwamba hapatikani. Hofu yangu ni kwamba anaweza akaniblock mimi au amebadilisha laini kabisa. Nampataje? Nilijua wewe kaka yangu unaweza kunipa ushauri au unaweza ukanipa wazo au ukajipa wazo wewe ukasema kwamba uende huko alipokuwepo au utafute njia ya kuweza kumpata. Unaniambia hivyo. Nini unachokiongea bro?
Chumvi, mimi nadhani unajua familia yetu iko vipi kwa sasa. Tuna watu wengi sana ambao wanatutegemea hapa nyumbani. Mama, dada, hata na watu wengine ambao wametuzunguka pia. Lakini unavyoendelea kulia kwa sababu ya mwanamke, ingalia kuwa huyo mwanamke sio mwanamke wako wa kwanza katika maisha yako. Kwa nini uumize kichwa mdogo wangu? Ha?
Brother, wanawake wote unaozungumzia hawawezi kufikia thamani ya Hanifa. Hanifa ni mwanamke ambaye nampenda katika maisha yangu. Usimfananishe na wanawake wengine wote ambao mimi nishawahi kuwa nao. Bro, mimi nampenda Hanifa. Hanifa ndo maisha yangu bro. Siwezi kuwa mbali na Hanifa bro. Hakuna mwanamke anaweza akamzidi mahusiano. Mimi kumzidi Hanifa hakuna. Mimi sijali hao wengine, namjali yeye. Yeye ndo kila kitu katika maisha yangu.
Mdogo wangu, naomba unisikilize nikwambie kitu. Kuna Waswahili wanasema ya ushindayo moyo kichwa ni vigumu kuyamudu. Japo tabasamu laweza ashiria furaha usoni mwako. Mimi nadhani wewe ni mtoto wa kiume. Kuna vitu vingi ambavyo ni vigumu unapitia kiasi kwamba unashindwa hata mtu wa kumuelezea. Lakini yote kwa yote inabidi uyaweke moyoni.
Ifikie hatua usipende kuonyesha hisia zako kwa watu wengine, ingalia kuwa utawapa faida ambayo haina maana. Nikupe mfano mdogo. Mimi nadhani unaona kule mbele. Kule mbele kuna miti tofauti tofauti, lakini nadhani kwa macho yako ya kawaida ile miti ikoje?
Kuna mti mrefu na mti mfupi.
Lakini kwenye hiyo miti ambayo ni mirefu na miti mfupi kuna miembamba na minene, na hizo ndizo hatua ambazo binadamu sisi tunapiga. Nikwambie tu kitu kimoja, kuna baadhi ya vitu inabidi uvisahau.
Never.
Move on, mdogo wangu, piga hatua nyingine.
Never bro. Bro siwezi. Bro moyo. Bro moyo. Moyo wangu unaenda mbio bro.
Nalijua hilo, na mimi ni kaka yako nayekwambia ya maneno. Yaani hatua ambazo wewe unapitia mimi nishazipitia nyuma. Chukua maamuzi sahihi, acha kulia.
Chumvi. Wewe Chumvi wewe. Mimi nani yako?
Mama.
Unajua kabisa kama mimi ndo mama yako, si ndio? Sasa kwa nini unanificha mambo yako? Eh? Kila unapokaa mwanangu unalia. Muda nikizunguka huku unalia. Ukisimama pale unalia. Hebu niambie mwanangu, kinachokuuliza kikubwa mno ni nini? Ni kipi kinachokusibu wewe? Eh? Mimi ndo mama yako. Mimi ndo muhimu kwako. Mimi ndo nataka nijue kila kitu kinachokuumiza mwanangu. Wewe unavoumia, mimi nazidi kuteseka ndani ya moyo. Wewe unavolia, mimi najisikia vibaya, najisikia uchungu, chango linaniuma la uzazi. Kwani unanifanyia hivyo lakini Chumvi?
Mama, hebu ngoja niongee naye.
Hebu nyamaza kwanza. Hebu niache. Mimi leo nataka nijue kipi kinachomsibu, eh? Wewe upo dada yake, kaka yake yupo. Kama unashindwa kuongea na mimi, jambo lako ni la siri, kwa nini usiwaambie ndugu zako? Kwa nini usimwambie kaka yako na yule mtoto wa kiume mwenzio? Chumvi, unanitesa mwanangu, ni nini? Ah,
Halafu Chumvi, kama kuna kitu kinakusumbua aidha chuo au kuna changamoto yoyote unamekutana nayo huko, kwani usiniambie? Tatizo gani la kuwa kumtesa mama? Asha umri umeshaenda huyu. Inabidi sisi ndio tuwe wafariji. Jinsi anavyoishi na nyinyi hapa nyumbani, wewe na Kamugisha ni kama baba zake. Jinsi mnavyotakiwa kumlea. Watoto wa kiume ni nguzo kwenye familia. Hivi hujisikia aibu kweli kulia mbele yetu? Yaani ni kitu gani kikubwa ambacho hujawahi kukutana nacho kwenye maisha Chumvi, ambacho unashindwa kuambia ndugu zako wa damu? Aidha chuo au mazingira, hata hapa nyumbani. Just tell me, I'm your sister man. Alafu mimi ninavyoishi na nyinyi kinyamwezi, mpo uhuru na mimi. Sidhani kama kuna mtu yote nishai kumzuia nizoee. Alafu kuna kitu mimi mama huyu nakihisi. Yaani kutokana na experience yangu ambayo naishi nao na marafiki zangu, huyu kaachwa. Yaani kama hajaachwa huyu, kapata demu mwingine ambaye hamuelewi.
Wewe
Uongo? Wewe uongo hujaachwa? Nilikwambia. Haki ya Mungu. Stupid boy. Eti ninaitika kabisa. Hivi kabisa mwanaume wa gentleman unalia kabisa mbele ya wanawake tikisa umeachwa. Huyo mwanamke ana nini bwana? Ana TV ndani. Yaani wazuri wanazaliwa kila siku, afu uko chuo bro unalia. Acha kunidhalilisha bwana. Wewe umetoka katika familia ya Nyamwezi bwana. Labda tu mimi nikupe siri moja. Mimi juzi kati tu wiki iliyopita nishapiga chini si watano, si sita, wale si saba, hata sikumbuki vizuri. Pale kuna nani pale, kuna Jose pale, kuna
Hivyo una matatizo gani wewe? Eh?
Kumbe mama uko hapa. Hebu ngoja niongee naye.
Sasa unaongea kitu gani kama hivyo? Unamfundisha au unazidi kumpotosha?
Basi mama, ngoja basi niongee naye jamani. Umesikia wewe? Achana nao. Mapenzi mtu akikuzingua leo, kesho asubuhi una mwingine. Wadada wapo kibao, mwana kakangu tena wakikushinda niletee midada yako. Ukinielewa tu nipe simu, mimi nishamuelewa mwamba huyo. Navuta tu waya, hello. Mami, najisikia kutoka lunch na sasa wewe unalialia nini? Unalia tu.
Sasa hizi
Salama.
Salama bro, karibu.
sana shauri.
Ma
Nikupisha ukae.
Ah, mimi naingia ndani.
Kamugisha. Hivi huyu si mtoto wa kiume mwenzio? Eh? Huyu si mdogo kwako? Kamugisha, unamuacha ndugu yako analia usiku na mchana, kila wakati yeye ni kulia tu. Kila nitakachomuuliza mimi haniambii. Kila nitakavyomgeuzia hivi nijue nini kinamtesa mwanangu sikijui. Wewe upo kaka, unashindwa kujua tatizo la mdogo wako kweli? Au mnaamua tu mimi kunitesa? Mnaamua tu mimi niumie? Kumbuka nyinyi mnavyoteseka, mimi nateseka zaidi yenu. Kumbuka nyinyi mnavyoteseka, mimi nateseka mara mbili yake. Mimi mzazi, mimi ndo niloingia leba, unalijua hilo? Sasa leo ndo ninakwambia, naomba unisaidie nijue huyu nini kinachomtesa. Kwa sababu huyu kaongea pumba tu, pumbavu mtupu. Anaenda kumwambia eti mwanamke, mwanamke, mwanamke ni nini? Kamugisha, niulizie huyu mtu, naumia mama yako.
Wewe nilikwambia nini? Kwa nini kila siku unaruhusu tuongee neno moja kila siku? Eh? Kwa nini upende kutumia elimu yako kusolve mambo yako? Wewe ni gentleman bro. Mama anatutegemea, dada anatutegemea humu ndani. Tunasimama kama wanaume, lakini leo unaendelea kulia, alafu unalia mbele ya dada na mama pale. Kwa upende kutumia akili? Eh? Haya, nyanyuka. Nyanyuka.
Si unyanyuke?
Kwa gentleman. Tupo ndani mama.
Kajehu. Hivi mama huyu babangu mmoja kweli na huyo mimi au na baba mwingine?
Pumbavu mkubwa wewe. Mtu mkubwa mzima lakini akili huna. Unaenda kuongea mambo ya kijingajinga kishenzi shenzi mbele yangu. Unamfundisha kakako, unampotosha. Unataka mwanangu aje kutumbukia kwenye shimo. Wewe. Wewe. Chunga sana akili yako. Chunga sana kichwa chako. Mimi usiniangalie hivi. Mimi sikuoni haya magoko yako yamekuwa marefu eti kwa ajili wewe nikuogope. Mimi hata ufike kama jiti, mimi ndo nitakaye kukata kwa sababu najua shina lako limeanzia wapi. Bwege wewe.
Ah, mimi nadhani naomba tu muishie hapa.
Mimi natamani nikufikisha hadi stendi.
Hamna bwana mamangu, lakini kitu kikubwa ambacho napenda niwaambieni, safari yangu mimi ni ndefu. Kwa sababu nitaenda moja kwa moja hadi Malawi, kwa hiyo hiyo safari itachukua takriban wiki 2. Kwa hiyo naomba maombi yenu sana.
Yaani mwanangu, mimi roho yangu nyeupe. Yaani lazi zangu zote nakukabidhi mwanangu, zikulinde.
Amina.
Ehe, malaika babu yako, malaika bibi yako, ya baba yako, mama yako, na Mwenyezi Mungu akutangulie mwanangu, akufanyie wepesi. Uende salama, urudi salama mwanangu.
Amina mama. Amina mama.
Basi tufanye dua kidogo mama.
Haya, tuombeni dua jamani.
Sawa.
E Mwenyezi Mungu, nakutanguliza wewe Mwenyezi Mungu kwa sababu sina mtu wa kumtanguliza zaidi yako. Mwanangu anasafiri, anatembea na Vyombo vya moto, naomba aende salama, arudi salama.
Amen. Amen. Amen.
Mungu mfanyie wepesi. Mungu usimwekee kikwazo, usimwekee pingamizi.
Amen. Amen.
E Mwenyezi Mungu, mfanyie kila linalowezekana, muondolee mausda, ondoa watu wabaya wenye vijicho.
Amen. Amen. Amen.
E Mwenyezi Mungu, nakuomba wewe ndo tegemezi langu, sina mwingine zaidi yako e Mwenyezi Mungu na mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Amina. Lakini nilisahau kitu kimoja.
Nini tena?
Wakati wa kurudi kwangu mimi huku nataka nije na bonge la surprise.
Surprise hiyo.
Na surprise hii nitaifanya mkoa wa Mbeya.
Kwenye mchere huko mcherererinyo.
Ah, mimi labda nikuombee tu dua bro. Uende salama urudi salama. Mungu akutangulie kwa kila heri.
Amina.
Nikwambie mama yangu, kuna zawadi yako kubwa sana ambayo nitaileta. Mdogo wangu pia Chumvi, kuna zawadi yako kubwa nitakuletea, bila kumsahau mdogo wangu Furaha.
Asante mwanangu.
Mi dada yako.
Ah, unaipenda mimi kaka yako.
Huyu naye kwa kupenda uzee huyu.
Basi mimi nadhani nsiwachoshe mama yangu, naomba tu nitangulie.
Haya.
Basi sawa.
Haya.
Tawamisi sana.
Haya.
Takumiss pia.
Haya.
Jamani mwanangu.
Ila mimi nasafirigi hata siombeagi dua.
Ah.
Umletee mama kahawa.
Kwa eleni jamani.
Kidume changu hicho.
Mama si mimi. Wewe naye twende ndani.
Jamani.
Alafu mama huyu mvivu wa kupika leo atapika huko. Mama na mimi. Nyie yaani wewe mtoto una matatizo. Chumvi.
Bado yuko peke yake. Nilikosa.
Chumvi. Hello. Bro. Chumvi. Jamani. I say. Ni kitu gani hicho kikubwa Chumvi ambacho kimekukumba? Yaani kiasi kwamba unakosa amani, unatoka ndani, unakaa uani peke yako. Unakuwa kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo kuliko hata nilivyokuwa nafikiria. Yaani ile stage ya kumlilia mama yangu mpaka analia kwa ajili yako haijaisha. Tumeshakaa chini mdogo wangu tukaongea, kila kitu kikawa sawa. Kinachonichanganya zaidi hata alivyokufa baba yetu kulia hivyo Chumvi. Kukulia hivyo mdogo wangu. Labda ni jukumu langu kama dada yako nilichelewa kukusaidia. Lakini kwa stage uliofikia lazima nikusaidie. Because no way out, haijakaa sawa lakini ni jukumu langu. Mimi na mwanamke ambaye ni rafiki yangu sana. Yaani rafiki yangu like siwezi kuelezea, oh my God. Nahisi atakufaa. Atakufaa rafiki yangu. Yaani huyo rafiki yangu, laiti ningekuwa mwanaume ningemuoa. Ni mwanamke mzuri sana, mzuri. Mzuri siye kuona. Yaani kila kitu kimesimama standard sehemu yake. Yaani nikizungumzia kila kitu nazungumzia. Yaani kiunoni kwanza kakata kama nigu. Yawezekana dadako nikawa na baby face lakini nisimfikie yule mwanamke. Yaani nakwambia oh my God. Sipati picha utakapopata pambo la ndani kaka.
Nakuheshimu sana dadangu. Lakini mimi naamini kabisa hakuna mwanamke ambaye anaweza akamzidi Hanifa wangu. Hanifa ni mwanamke mzuri ambaye nampenda katika maisha yangu. Nisikilize. Kwa heshima na elimu uliyokuwa nayo, nilijua unaweza ukatumia ili niweze kuwa karibu na Hanifa. Lakini sio kwa ushauri huo unaonipa. Sijaona mwanamke mzuri zaidi ya Hanifa katika maisha yangu.
Chumvi. Hivi umekumbwa na nini wewe?
Ama kweli umekamatwa, yani umeshikwa kunako. Usikute mwanamke mwenye kapinda miguu kwa mimi nakwambia mambo ya maana ya pointi kwa ajili ya familia yako unanijibu mimi ujinga.
Habari? Furaha, vipi mpenzi wangu?
Hey! Umefuata nini hapa? Nakuuliza dada, umefuata nini hapa?
Ifuata nini unajua kufuata wewe mpenzi wangu? Mimi bado nakupenda. Tambua mimi ni binadamu na na mapenzi ya kweli na wewe.
Wewe, siwezi kukuita jina kwa sababu unatia haya. Huko nyuma kwako kuna mtu anaweza kusaidia. Hebu geuka mara moja umwangalie. Unaona hiyo njia? Changanya makongolo yako moja mpaka mbili mpaka ulikotoka. Tena nisije nikakuitia mwizi.
Shemeji, naomba unisaidie kwa hili. Nampenda dada yako.
Naomba tuheshimiane sana. Mimi wewe sikufahamu kabisa, kwa sababu hakuleta barua wala sio mumewe halali. Kwa hiyo mambo yenu ya mahusiano tafadhali naomba mzungumze huko, msinihusishe mimi.
Nitakuitia mwizi mbwa wewe, muone kwanza. Mtu mwenyewe umejichora na tatu, hujui kama ana kansa, mimi nitakupeleka wapi wewe? Nashukuru Mungu amemleta huku kunguni upate mfano wa familia yetu. Nadhani umeona dada yako jinsi gani nilivyokuwa na misimamo. Sina muda wa kuhangaika na mahusiano mimi. Mahusiano yenyewe ya kipumbavu kama hayo. Yaani ni asubuhi tu jioni na mawazo mengine bro. Si ni pisikali bwana.
Sasa tofauti tabia, pengine inawezekana damu ni moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini tofauti na tabia yangu. Tabia yako wewe tofauti na tabia yangu mimi. Mimi siwezi kufuata akili zako, lakini ukinishauri jambo zuri, nitalifuata jambo zuri kutoka kwako. Hakuna mwanamke ambaye mimi nampenda zaidi ya Hanifa. Nampenda Hanifa, sitaki kusikia lolote. Ukiamua kumdharau mwanaume wako, mdharau wewe, lakini mimi siwezi kumdharau mwanamke aliyekuwa katika moyo wangu. Nampenda sana Hanifa.
Aha, unampenda. Kama utakuja kuona mimi na nywele lips zangu nahangaika na huo upumbavu wako unaojiliza kila siku kama mfiwa. Mimi labda nigeuke hayawani, mbuzi wewe. Na nikuona unamliza mamangu. Kenge ulokosa mkia shinjizi.
Kwani mimi nimekuita hapa? Ungeniacha na maisha yangu, ningekaa peke yangu. Sikukuita, unakuja unaniongelesha ongelesha, mwisho wa siku unaongea dharau. Wewe vipi wewe? Niache mimi. Niache Hanifa, najua atanikumbuka tu kwa hali yoyote, kwa sababu tumetoka mbali sana.
Wetu msagage wana ngoma ina urembo. Chereko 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 chereko. Alalalala, baba kakua, baba kakua. Wetu msagage wana ngoma ina urembo. Msagage wana ngoma ina urembo, ngoma ina urembo. Alalalala.
Mama,
Oho mwanangu.
nakuona tangu kule uko katika shangwe, nderemo, vifijo, lakini nashindwa kuelewa umefurahiwa na nini leo?
Alalalala, niache nifurahi. Kakako kamgisha kaoa.
Hebu acha masiara yako bwana mama bwana. Nisikize nikwambie kitu. Hivi unavyofikiria, hata kama kweli una lengo la kutaka kunitoa mimi katika mawazo, lakini sio kwa kunidanganya au sio kwa kuniambia kitu kama hiko eti nikakaa nikaamini nikatokana na mawazo. Hapana, mimi bado tu nitakuwa kwenye mawazo kwa sababu mwanamke ambaye ananifanya nikae katika mawazo nampenda sana mamangu.
Ha? Mimi nikuongopee? Mimi nikuongopee wewe? Sasa nakwambia hivi, kakako kaja na mwanamke kamuoa. Bonge la mwanamke chuma wapo ndani kule.
Kwa hiyo kuniambia uko serious unachokisema? Sasa kama surprise ni hiyo, kwa nini sasa kashindwa hata kutuambia kwenye shughuli, labda sisi kama ndugu zake tushauriane kwa swala zima la ndoa yake, aje tuambie aoe tu kimya kimya amlete hivi. Surprise gani sasa hivi jamani?
Afu wewe bwana wewe. Alalalala, niache nifurahi, kumbe wewe hujui chochote. Wewe kakako kaondoka hapa kakwambia nitakufanyieni surprise. Hiyo si ndio surprise au surprise gani nataka wewe?
Kwa hiyo yuko ndani.
Ndio.
Ngoja nikamwangalia.
Unaenda kufanya nini?
Si umesema yuko ndani?
Wewe leo hutakiwi kuongea naye wala kumsalimia. Wenzako wako ndani chumbani wamejifungia, uko kwenye fungate. Unaijua fungate we?
Fungate ndo nini?
Hujui fungate?
Mimi bado mdogo, bado sijawahi kuoa mamangu. Unatakiwa unielekeze fungate ndo nini?
Aha. Na najua kweli wewe bado mtoto mdogo, kwa sababu wewe kutwa kucha kulia tu. Mtoto kazi yake kulia, huwezi ukajua fungate. Sikiza nikwambie mwanangu, hiyo fungate mke na mume wakishaoana, sio wamekuja pale nyumbani wamechoka, kwa hiyo wako ndani wamejifungia tuli, wanapumzika. Mwanangu, fungate manake kupumzika. Na nilivyoongea naye kakako kaniambia wanapumzika siku hizi 7. Na hiyo ndo mwenzangu na mimi mbugira mbugira hatuna kitu, lakini wenyewe mwenye miela yao kwanza asingepumzikia hapa. Sasa wangekuwa kwenye mahoteli huko, wanakaa huko mwezi ndo wanarudi, wamenoneana. Hey!
Laiti kama ungekuwa unajua mwanamke wangu mimi, usingemsifia sana mwanamke huyo. Kwa sababu mimi nina mwanamke mzuri, yule ambaye kila siku Mungu anafanya mimi nalia, nakosa amani, ni mzuri kushinda hata mke wa kaka.
Wewe king'ang'anizi hivi, wewe mwanamke wako wenyewe mwanamke gani? Mimi nakwambia hivi, huyo shemeji yako aloletwa, mtoto kidomo nakwambia chekundu kama shorwe. Mtoto nakwambia katoka nje mwenyewe, katoka kavaa, nakwambia taratibu, mama shikamoo. We! Yaani nilikuwa natamani kila saa niwe namwangalia kwa upe mzuri, mtamu. Chuma. Wewe usicheleweshe, mimi naenda kwa Majuma. Umesikia hivyo? Naenda kutoa furaha zangu mbele kwa sawa baba, upo. We chumvi nyingi. Sikiza nikwambie. Unavoenda uko ukaishie pale sebleni. Sio tena unaenda huko kielele, ngongongo kaka, shemeji utawaona. Ngoja nzio kwanza wapumzike, sawa? Na wale wako ulete fujo. Unanijua vizuri. Wewe Majuma, wewe nisubiri wewe. Nabu.
Mungu wangu, nakuomba Anifa abadilishe mawazo yake, anipende mimi, aje awe mke wangu. Mama yangu pia amuone, aweze kujua kwamba mimi nimeweza kuchagua mwanamke mzuri zaidi ya kaka yangu.
Oh, dada huyo.
Baba kakua. Mdogo wangu, ndugu wangu. Leo na raha.
Una raha gani tena na mie niambie, na mie tufurahi wote hiyo raha.
We, yani mimi siamini kilichotokea, siamini mdogo wangu yani.
Sasa dadangu, mbona una furaha namna hiyo? Tuingie ndani tukafurahi wote.
Ndani mimi siingii. Yaani kaka, nikiingia humo ndani humo tutafanya vurugu tibwili tibwili. Yaani hapa hapa nina furaha leo.
Sasa jamani, niambie na mimi nijimwage basi.
Sidile mwali kivika.
Kivipi?
Oh, Kamgisha kaja na mwanamke. Kamgisha si alienda Mbeya huko na magari yake. Kaenda huko Mbeya Chunya huko sijui kaona mwanamke nakwambia kaoa.
Kamgisha karudi na mke? Kaoa? Ndoa kabisa.
Kabisa kabisa karudi naye alipoenda huko nini Mbeya huko sijui Chunya huko. Kampata mwanamke huko huko karudi naye. Lakini nikwambie mdogo wangu, ankali wako anajua kuchagua. We, mtoto nakwambia mzuri mweupe, afu ana heshima. Mimi nimependa kia Mungu.
Usifurahie ujinga. Swala la kuoa sawa, lakini ametukosea. Ametukosea kwa sababu hakuna ndoa inayofanywa na mtu mmoja. Ni kutudharau sisi wakubwa wake. Swala la kuoa sawa ni jambo zuri, lakini hata tajiri anachangiwa. Hata tajiri anachangiwa anapotaka kuoa. Ameikosea familia na ameonyesha dharau. Kwa Kamgisha amekuwa anajitegemea, hataki msaada, pumzi inampa kiburi. Lazima angetoa taarifa, au ametuona si wachawi kwamba tungemzuia. Maana yake nini? Wewe unaoa uambiwa wakubwa zako, si lazima aseme. Si hata huko hiyo familia pia nao hawana akili. Mnampaje mtu mke hamjamuona babake, hamjamuona mamake? Mwanamke anapewa mtu kama kapewa gunia la nyanya. Lazima taratibu zifuatwe, ilitakiwa atupe taarifa. Acha Chunya. Hata angekuwa anataka kuoa Slovakia, Uingereza, ningekwenda. Ile nayo Kwa nini amefanya dharau na kiburi? Ilitakiwa twende huko Chunya tukutane na wazazi wa huyu mwanamke tuweze kuwekana sawa. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Mwenyezi Mungu amewapa umauti usiku, amekufa wote. Huyo mwanamke sitampeleka wapi?
Nitamfikishia mdogo wangu, hilo halina wasiwasi, lakini jambo kama hilo ni la kukaa tu na Kamugisha, yani familia nini, tunakaa tunaongea, naisha.
Usipende kuchekia chekia maovu. Yanakuwa tunayatengeneza katika mizizi mikubwa, eh?
Kweli mdogo wangu, nimekusikia.
Kamwambie ameniudhi, ila kampe na hongera. Fikishie vyote viwili kwa wakati mmoja, hongera na hiyo maudhi yangu.
Haya, asante mdogo wangu, nitamwambia mdogo wangu.
Ah, asante.
Mdogo wangu jeuri huyu. Haya.
Sasa kama mkwe wangu kaoa pale, nimetia tu ukurungwa ukurungwa, ila sio na mimi nipige vigeregere, lakini si niko mwenyewe hapa, naweza nikapiga ufije mzuri tu. Hapo nina bakuli langu la mchele na mwagia mwagia.
Mdogo wangu, mimi nadhani taarifa zangu unazo. Huyu ni shemeji yako, mke wangu. Mke wangu,
Abe.
nikizaliwa mimi anafuatia huyu hapa. Ni mdogo wangu anaitwa Chumvi Nyingi.
Sawa.